Tukajikita yanayoendelea kuzungumzwa huko duniani. Miongoni mwa stori kubwa jana ilikuwa ni kuhitimishwa kwa safari ya Sir Keir Starmer kama waziri mkuu wa Uingereza na kuanza kushuhudia utawala mpya wa bwana Andy Burnham ambaye ni waziri mkuu mpya wa Uingereza, ambaye safari yake ilianzia pale alipomtembelea mfalme, baadaye akalihutubia taifa. Na jana nilikuwa nasikiza hotuba yake mchungu. Ahadi ni nyingi sana. Miongoni mwa ahadi ambazo alizitoa bwana Andy Burnham ni kuhusiana na kwanza kuleta stability kwenye taifa, lakini pia kwenye chama chake ambacho hicho ndio kimefanya huu mgawanyiko au mabadiliko yote kutokea kutokana na kutofanya vizuri sana kwenye chaguzi kadhaa za nyuma.
Ndio. Ndio.
Ameahidi kwamba atarejesha stability yake, lakini watu walikuwa wakisubiria pia kuona misimamo aliyokuwa nayo Sir Keir Starmer kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule kwenye vita ya Urusi na Ukraine, yeye atazungumza nini? Na kwa kweli amesema hatabadilisha chochote alichokuwa anafanya Sir Keir Starmer kushirikiana na Zelensky ndicho atakachoendelea nacho, na kaahidi kwamba baada tu ya hotuba hii na kwenda kumtwangia simu bwana Zelensky, tuone walifikia wapi ili tuendeleze ushirikiano wetu vizuri. Ni mambo kadhaa ambayo aliyazungumzia, lakini alizungumzia pia kushirikiana na dunia. Nikaona viongozi mbalimbali wamempongeza kina Emmanuel Macron, kina Zelensky wenyewe tuma ujumbe kwamba bana, tunakutakia mafanikio mema. Nafasi ya waziri mkuu wa Uingereza imekuwa ina mushkeli sana kila mwaka.
Ndio.
Kila waziri mkuu anayekuja, ahadi ni nyingi, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda ni kama betri fulani huwa inakuwa inaisha hivi, watu wanaanza kupoteza imani. Kwa bwana Andy inaweza ikawa tofauti, au tutegemee nini zaidi kwake?
Kwanza ni kwamba ni kweli kabisa kwamba kuna historia ya Uingereza kwa hii takriban miaka 6 kumekuwa inaonekana waziri mkuu wa Uingereza ni mojawapo ya kazi ngumu zaidi, kwa sababu watu wamekuwa hawadumu zaidi ya miaka 2. Sasa yeye kumbuka anachukua nafasi baada ya kujiuzuru kwa Sir Keir Starmer ambaye kumbuka aliongoza mafanikio makubwa kwenye chama cha Labour kwenye uchaguzi mwaka 2024.
Kujiuzulu. Starmer.
Na Andy Burnham huyu ni aliyekuwa meya wa Manchester. Ni mwanasiasa mzoefu kidogo kwa sababu amekuwa kwenye serikali nyingi sana tangu mwaka 2001. Amekuwa ni sehemu ya msingi katika siasa za Uingereza, lakini zaidi sana ashakuwa mbunge. Lakini hii nafasi yake sasa ya sasa hivi kutoka kuwa meya, kuwa mbunge, kuongoza chama cha Labour na kuchaguliwa sasa kama waziri mkuu, inaonyesha kwamba ni kiongozi ambaye amekuja matumaini makubwa sana. Historia yake kwenye jiji la Manchester inatajwa kwamba ameweza kufanya mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na ya kisiasa. Sasa kumbuka anaingia kwenye nafasi ya waziri mkuu kukiwa bado kuna changamoto nyingi sana za kiuchumi na kama ulivyosema masuala ya geopolitics na masuala ya vita. Mtangulizi wake Sir Keir Starmer anataja kwamba alishindwa sana kupambana masuala ya kiuchumi na masuala ya uhamiaji. Kwa mfano mifuko ya hifadhi ya jamii, mifuko kwa mfano ya pensheni ilikuwa ni hoja kubwa sana kwenye siasa za Uingereza. Sasa yeye anaingia kukiwa nchi ya Uingereza kwanza tunafahamu imejiondoa katika Umoja wa Ulaya. Lakini la pili, kumbuka anaingia kipindi ambapo kuna vyama vinaitwa vyama vya far right, yani vyama vya mlengo mkali wa kulia. Chama kwa mfano cha Reform kimekuwa kikifanya vizuri sana kwenye siasa za Uingereza ambacho hichi kinaongozwa na Nigel Farage. Sasa ushindi wake una maana gani? Moja, Sir Keir Starmer anatajwa kwamba alikuwa anashindwa kuzungumza vizuri na wananchi. Yani alikuwa ana charismatic. Na yeye ukimsikiza jana hotuba yake anaonyesha kwamba ni kiongozi ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzungumza vizuri. Na hapo tunapozungumza baada ya Sir Keir Starmer kutangaza kujiuzuru kama mwezi mmoja, na jana chama cha Labour kimepata kiongozi mpya na kupata waziri mkuu, unaona kabisa kwamba karibia kabineti yote ya mawaziri ya serikali Keir Starmer imeweza kujiuzuru, ikiongozwa na alikuwa waziri wa mambo ya nje ambaye anaitwa David Lammy. Yule jamani unaweza ni kama Mswahili ukimtazama. Sasa kumbuka naingia kuna vita vya Ukraine, kuna vita vya Gaza, kuna vita vya Urusi. Vita vya Urusi kwa nini muhimu kwa Uingereza? Kwa sababu inatishia usalama wa Ulaya. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni vita ambavyo vimeongeza gharama kubwa zaidi ya maisha. Kwa sababu unafahamu hii nchi ya Urusi imekuwa ikiwa na nguvu kubwa sana kwenye masuala ya gesi pamoja na mafuta. Lakini zaidi sana kuna hoja sasa ya kuweza kuongeza bajeti ya ulinzi katika hizi nchi za Ulaya Takriban 2% mpaka 3%. Sasa anaposema kwamba yeye ataendelea kumsupport Zelensky, maana ni kujaribu kuonyesha solidarity. Lakini kwa upande wa pili wa Urusi, hiyo haiwezi kubadilisha chochote kwa sababu tunafahamu kwa kipindi kirefu malengo ya Urusi vitani yanajulikana na ameshaweka msimamo zaidi. Ukitazama vile vile amezungumza sana kuhusu namna gani uongozi uliopita umeshindwa sana kushughulika na swala zima la mzozo wa Mashariki ya Kati na mzozo wa Gaza. Yeye ukimtazama, yeye amekuwa akipinga kwa mfano sera hizo za Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza, na amekuwa akiwa na mtazamo tofauti zaidi kuhusu swala zima la mzozo wa Mashariki ya Kati ambao mlango bahari Hormuz umepelekea shida kubwa zaidi ya mafuta. Kwa sasa, je, swali la msingi ni kwamba je, ataendeleza harakati za kama viongozi wengine ambao walikuja waliahidi lakini walishindwa? Kwa mfano alikuja hapo Theresa May mwaka 2016 mpaka mwaka 2019. Akaja Boris Johnson 2019 mpaka mwaka 2022. Sawa? Huyu Theresa May miaka 3, Boris Johnson mwaka mmoja. Sawa? Haya, Liz Truss huyu alikaa kuanzia Septemba mpaka Oktoba mwaka 2022. Rishi Sunak 2022 mpaka mwaka 2024. Sir Keir Starmer 2024 mpaka mwaka 2026. Anaingia sasa Andy Burnham ambaye sasa huyu ataongoza hichi chama na serikali mpaka mwaka 2028 katika uchaguzi mkuu. Sasa hoja msingi za siasa za Uingereza, je, ataingia kuna historia ile ile au atakipeleka chama cha Labour kuweza kushindwa? Kwa sababu kumbuka, watu walitaka Keir Starmer aondoke kwa sababu wanasema kabisa kwamba kama tumeshindwa uchaguzi wa madiwani, uchaguzi mdogo, na ni miaka miwili kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali, tukikuacha wewe utashindwa nini?
Kushinda uchaguzi.
Uchaguzi. Kwa hiyo ukimtazama ana kazi kubwa za msingi mbili. Moja ni kufufua uchumi, kurudisha imani, kupambana na uhamiaji, masuala ya kodi, alafu cha pili sasa ni kukivusha chama chake kuelekea uchaguzi nini? Uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tukio la miaka miwili kutokea sasa ambayo itakuwa uchaguzi mkuu itakuwa na maana kubwa, kwa sababu tumeona kuna uchaguzi wa madiwani tayari, kuna vyama kwa mfano vya Green Party, vyama vya Reform vifanya vizuri zaidi. Na hivyo ukitazama vimekuwa vyama ambavyo vilikuwa vikipinga Uingereza kutumia pesa nyingi na masuala ya uhamiaji. Lakini ukimtazama kwenye hotuba yake ya jana anasema kwamba yeye atakuwa ni kiongozi ambaye anashughulika zaidi na masuala ya ndani ya nchi ya Uingereza.
Sawa bana, hayo ni kutokea pale Uingereza na waziri mkuu wao mpya ambaye ameanza kazi jana kwa kutoa hotuba ambayo imekuwa gumzo kwelikweli, jinsi ambavyo amekuwa na ahadi nyingi. Sisi tusubiri bana